Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili wa kwanza kujipakulia zile habari motomoto za mastaa wote wa Afrika na worldwide, unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu na si kingine, ni kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uweze kujipatia zile habari motomoto zinazotrend katika mitandao yetu ya kijamii. Na leo bwana, upo na mimi mtangazaji wako na wanamuita Miss Kiplay. Nipo hapa katika chaneli yetu ya Dar Live Trends ili kuweza kukuletea zile habari motomoto za mastaa. Na bwana, leo nimeamua nikuletee habari kuhusiana na yule mwanadada kutoka pande zile za Kenya. Mwanadada kutoka pande zile za Kenya leo ametuletea nini bwana? Amekuja na nini? Najua watu wengi sana mnataka kujua mwanadada huyo leo amekuja na nini, ameibuka na nini tena katika siku hii ya leo. Mwanadada huyu ambaye anajulikana kwa jina la TanashaDonna, ambaye ni star sana kule pande za Kenya, sasa hivi amekuwa ni mwanamuziki ambaye anatikisa sana pande zile za Kenya, nikimaanisha mwanadada TanashaDonna kuanzia aanze kutoa vile vigongo vyake kabambe kabambe, hasa kigoma chake hiki cha mwisho ama kigongo chake hiki cha mwisho ambacho kinajulikana kwa jina la Na Wewe, ambacho kimeweza kufanya vizuri sana katika pande zile za Kenya, na ameweza kujipatia show nyingi sana katika pande zile za Kenya, na tumeona hata juzi kati hapa alikuwa pande zile za Nairobi Kenya pale akiperform nyimbo yake ya Na Wewe pamoja na baadhi ya nyimbo nyingine kama ile aloimba na Masauti ile inayojulikana kama kwa jina la Laya, ambayo iliweza kufanya vizuri pia hapa juzi kati. Tumeona sasa hivi mwanadada huyu amekuwa ni mtu ambaye ameweza kujipatia shambu sana kutokana na kazi yake ya muziki na baadhi ya vigongo vyake vingi sana ambavyo ameweza kuvitoa. Tukumbuke safari yake bwana ama Bi Tanasha ilianzia mbali sana. Mwanadada huyu bwana, pindi alipoanza muziki kila mtu alisema Tanasha sasa huko anakoendea huko anakoendea muziki. Japokuwa safari yake ya muziki ilikuwa ni ngumu sana, na tuliona pale alipoanza kutoa nyimbo yake ya kwanza ambayo inajulikana kwa jina la Taradio. Tuliona nyimbo hiyo iliweza kufanya vizuri, lakini sio sana, kwa sababu tunajua mwanzo ni mgumu, na ndio maana hata mimi watu wengi sana wamekuwa wakicomment sana ya kwamba bado sijakuiva, lakini nashukuru sana kutokana na maoni yenu, kwa sababu hata Tanasha pia aliweza kukubali na kushukuru kutokana na maoni. Hakuna kitu kizuri kama kukosolewa, kwa sababu kadri unavyozidi kukosolewa ndio mambo yanazidi kuwa mazuri, kwa sababu unajifunza kutokana na yale maoni. Na ndio maana mimi pindi ninapomaliza kutangaza ama katikati naweza kuambia nyie watazamaji wangu muweze kucomment kutokana na baadhi ya vitu ambavyo nawapatia. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Tanasha, kwa sababu Tanasha yeye hakuweza kukata tamaa, na mimi pia siwezi kukata tamaa. Tanasha alianza na nyimbo yake hiyo, na watu wengi waliweza kumpondea, lakini pia kuna watu waliweza kumpa matumaini, lakini matumaini na kupondea kote kuliweza kumpa moyo ili aweze kuendelea na safari yake ya muziki. Na ndio maana hata mimi hapa napenda comment ili niweze kuendelea katika safari yangu ya utangazaji. Pia safari yake ya pili Tanasha aliweza kuendelea katika kituo chake cha pili na kushukia katika nyimbo yake ile ya pili ambayo inajulikana kwa jina la No Noise. Lakini pia Noise pia iliweza kufanya vizuri japokuwa sio sana, lakini pia aliweza kuendelea na kigoma chake cha tatu ambacho kinajulikana kwa jina la Lave, ambayo hiyo aliweza kumshirikisha yule mtoto kutoka Usafini ambaye anajulikana kwa jina la Mbosso Khan. Mbosso Khan tuliona pale aliweza kuifanyia vizuri sana ile nyimbo, lakini pia Tanasha pia alikuwa anaendelea sana na safari yake ya muziki, na kadri anavyozidi kutoa nyimbo ndo mambo anazidi kuwa bambam. Lakini pia safari yake ya nne iliweza kufanya vizuri sana, na ndipo watu walipoanza kumkubali Tanasha, ambao kwa jina la nyimbo ambayo aliweza kufanya collab na mtu mzima DiamondPlatnumz. Jina la nyimbo inajulikana kwa jina la Kemi. Lakini pia tukumbuke mwanadada Tanasha hakuweza kuishia hapo, aliweza pia kuendelea na kigoma chake ambacho kinajulikana kwa jina la Sawa. Anakuambia sawa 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 sawa, nipo sawa sawa na wewe. Lakini pia kuweza kuishia hapo, aliweza kuendelea na kigoma chake cha sita ambacho kinajulikana kwa jina la ambayo aliweza kumshirikisha yule mtu mzima kutoka pande zile za Mombasa Kenya, ambacho anajulikana kwa jina la Masauti, ambao aliweza kuifanyia vizuri sana nyimbo hiyo inajulikana kwa jina la Laya. Lakini pia kadri safari inavyozidi kuwa na mambo yanazidi kuwa Bambam. Pia tukumbuke sasa hivi pia anatamba na kile kigoma chake ambaye sasa hivi amekiimba zaidi na anataka kuendelea kuimba na anataka kuendelea zaidi na safari yake ya muziki. Kigoma hicho bwana kinajulikana kwa jina la Na Wewe, ambacho kimeweza kumpatia dili nyingi sana. Lakini tukumbuke pia TanashaDonna ameweza kuzungumza na sisi na ameweza kutuambia kwamba atazeeka mwili lakini sio sauti, kwa sababu kadri anavyozidi kwenda katika safari yake ya muziki ndiyo mambo yanazidi kuwa bambam, yani mambo yanazidi kuregea regea, sauti inazidi kuwa nyororo zaidi na mistari inazidi kufunguka zaidi kichwani. Hayo ni maneno yake Tanasha, na ameweza kutuambia ya kwamba yeye ataweza kuzeeka mwili lakini si sauti. Kadri anavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa bambam. Lakini tukumbuke pia hii habari ama haya maneno aliweza kuyasema Bibi Khadija Omar Kopa, ambaye pia ni mwanamuziki wa Afrika ambaye ametokea pande hizi za Tanzania, ambaye ni mama yake na Zuchu. Mwanadada bwana wao ama mwanamama huyu ambaye yupo katika tasnia ya muziki wa taarabu hapa Tanzania, yani nikimaanisha Bibi Khadija Omar Kopa. Huyu pia ni mwanamama ambaye kila siku anasema ya kwamba yeye ni mwanamama ambaye anaipenda sana kazi yake na yeye pia atazeeka mwili kama tunavyomuona, lakini si sauti. Tunamjua mwanamama huyu sasa hivi bwana ni mwanamama ambaye anatamba sana na kile kigoma chake ama ile ngoma yake ambayo inajulikana kama Wigi Linawasha. Anakuambiaje? Yule akiwa na uso mbaya lakini umbo kajaliwa, hivyo hata mie mwenye kubwa ziwa Bwana amenizimikia, msinione mimi tipwa tipwa, mwana njani kanogewa, hivyo siwezi kumkufuru Muumba aloiumba dunia, shukrani nyingi kwake Mola, mashallah kampatia Kopa. Ni mistari yake Kopa, nimejaribu kuimba japokuwa msinikosoe sana kwa sababu sina sauti nzuri sana kutokana na mnajua tena kila kitu ni kipaji, lakini bwana Bi Khadija Omar Kopa pia aliweza kutuambia ya kwamba atazeeka mwili lakini si sauti. Na leo pia Bi Tanasha ameweza kutuambia hivyo hivyo ya kwamba siku zote atazeeka mwili lakini si sauti, kwa sababu kadri safari yake ya muziki inavyozidi kwenda mbele ndivyo anavyozidi kukomaa zaidi katika muziki. Yani ni kwamba mambo yanazidi kuwa bambam kama tunavyoona sasa hivi, show ni nyingi sana, mambo yamezidi kuwa bambam sana. Lakini tukumbuke ya kwamba Bi Tanasha na mtu mzima DiamondPlatnumz kwa sasa hivi hawapo pamoja, ila wenyewe wanakuambia tutarajie mambo mazuri, kwa sababu mazuri ama vitu vizuri ama yajayo yanafurahisha, ndivyo wanavyosema wenyewe. Lakini ninachoomba hapo ni kutoa maoni yako. Una maoni gani kuhusiana na maneno aliyosema mwanadada TanashaDonna ya kwamba yeye atazeeka mwili na si sauti? Mimi sina mengi hapa ya ziada, mtazamaji wangu, unachotakiwa wewe hapo ni kitu kimoja tu, ya kwamba ni kusubscribe na kuturn on notification yetu ili niweze kukuletea zile habari nyingine zinazojiri.